Shukrani za dhati sana Ana Mbawala kwa kuweza kunipa taf ya kuweza kulisongesha gurudumu hili katika kipindi hiki cha Art and Talent Show. Uko na mimi mtangazaji wako Consolata Florence katika kukupa yale yanayojiri katika kipindi hiki cha Art and Talent Show. Leo ndani ya Bongo tupo tofauti kidogo. Tutakuwa na mada. Mada yetu ni kwamba je, ni kweli siasa inaathiri sanaa yetu ya Tanzania? Niko na wasanii ambao wataenda kutupa mawazo mawili matatu kuhusiana na hiyo mada husika. Nawe mtazamaji unaweza kuchangia mada hii kwa kupitia namba hizo ambazo zinapita hapo katika skrini yako. Mada yetu ni kwamba je, ni kweli siasa inaathiri sanaa yetu hapa Tanzania? Niko na wasanii ambao watatupa mawazo yao kuhusiana na mada hii ambayo tutaenda kuidiscuss siku ya leo. Nianze na kaka hapa. Mambo?
Fresh.
Mzima?
Ah, mimi mzima, sijui wewe.
Okay, na imani mada umeweza kuielewa vyema kabisa. Je, wewe una mtazamo gani kuhusiana na hii mada ya siku ya leo?
Ah, mada nimeelewa. Kwanza nianze kwamba majina yangu mimi naitwa Lucas Festo, jina la sanaa huwa natumia Festo. Ni kweli mada ya leo nimeelewa vizuri. Kitu ambacho mimi nakiona sisi wenyewe wasanii tunaweza tukalalamika kwa upande wa siasa au tusilalamike. Wasanii wenyewe ndio tatizo, kwa sababu wasanii wenyewe tunajing'ang'aniza kwenye siasa. Unashangaa msanii ni kioo cha jamii, sawa tunasema, kwa sababu anajulikana na watu wengi. Sasa akishajiingiza kwenye siasa, kumbuka kuna watu wangapi wanamjua yule msanii. Kwa hiyo wasanii wale watu ambao wanamjua lazima atamfuata nani? Msanii, kwa sababu ni msanii, kile anachokifanya atafanya kisanii kisanii. Unashangaa msanii anavaa eti mijezi ya chama fulani, anaanza kujiingiza na yeye huko huko. Mwisho wa siku anza kuleta lawama kwamba sanaa hamna, sanaa imeshuka. Kumbe tatizo ni wewe mwenyewe msanii.
Okay. Sasa na wewe ukiwa kama ni mmoja kati ya wasanii hapa nchini kwetu, una uvoona ni kitu gani ambacho wasanii wanatakiwa kufanya?
Mimi ningeweza kusema kwamba nawashauri wasanii wenzangu, naomba msijiingize kwenye mambo ya siasa. Mambo ya siasa waachie wenye siasa zao. Wewe kama msanii njoo kwenye sanaa yako ambayo ndio kazi yako. Sasa ukijiingiza kwenye siasa unaanza kutoka kwenye maani kwenye usanii tena haupo. Kwa hiyo mimi ningewashauri waachane na mambo ya siasa waje kwenye sanaa yao.
Kwa hiyo unakubaliana na mada hii ya leo kuwa ni kweli siasa inaathiri sanaa yetu hapa Tanzania?
Ya, naweza kusema ni kweli.
Safi kabisa. Haya yalikuwa ni maoni yake yeye na mtazamo wake kwa upande wake akiwa kama msanii. Kaka mambo?
Salama dada.
Naona uko umejipanga vyema kuhusiana na mada hii ya leo.
Ya, niko vizuri kwa sababu mada yenyewe nimeelewa na nimesikiliza, kwa hiyo
Okay, nikupe fursa ili uweze kujitambulisha hata watazamaji waweze kukufahamu na uweze kwenda moja kwa moja kutupa mawazo yako kuhusiana na mada hii ya leo.
Ya, shukrani, nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Kwa jina naitwa Januari Mfaume Zabloni. Ya, najua mada hii bwana, mimi kwa uelewa wangu nilivyoelewa, najua sanaa kama sanaa na inavyodepend na ingia kwenye siasa. Najua siasa ni siasa na sanaa ni sanaa, au sio? Sanaa inashuka kivipi? Kwamba unajua kama alivyosema mwenzangu awali kwamba ni msanii mwenyewe, yeye mwenyewe ndio anapenda yani sanaa yake ishuke, kwa sababu huwezi ukasema ukailaumu siasa kwamba siasa ndio inasababisha wewe sanaa yako kushuka. No. Kwa sababu gani? Wewe ukijikita kwenye siasa wakati wewe unajua unafanya sanaa, kwa sababu unajua ina maana utafanya vitu viwili kwa wakati mmoja, na yule mmoja hawezi kupiga wawili wakati mmoja, never.
Ndege wawili.
Au sio?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ina maana kwamba sisi wasanii wenyewe kwa wenyewe kwanza tunatakiwa ujitambue kwanza. Sawa? Ni lipi ambalo unalishika?
Kweli.
Kama ni siasa, nenda nao wagombee huko kwenye siasa. Jiingize kwenye siasa, ujulikane una siasa tu. Unaona kama alivyofanya mheshimiwa nani Sugu. Au sio?
Yeah.
Kwamba yani yeye ameamua kwamba bwana mimi nafanya siasa. Au sio? Kwa hiyo sanaa yani ni kama vile yani ile yeye anafanya kumbukumbu tu kwamba yani ni kitu ambacho, au sio, alikianzia huko. Unaona akaamua kwamba kwani chipu busy kwa nini?
Kwenye siasa. Kwa hiyo msanii kama msanii inatakiwa yani uwe na maamuzi mmoja. Bana mimi nataka niamini kipi kwenye siasa. Au sio? Nenda kwenye siasa. Kwenye sanaa, baki kwenye sanaa. Naona au sio? Kwa sababu sanaa lazima upigane na sanaa yako kwamba bana sanaa inatakiwa nini? Kwanza atimiliki. Au sio? Kwa hiyo yani fuatilia yani kiundani kuhusu sanaa yako. Kwa sababu kweli sanaa imeshuka. Na inashuka kweli kwa sababu gani? Watu wengi wanajiforget, eh? Wanashindwa yani kushika walichokuwa nacho.
Okay, Januari.
Yes.
Wewe ni msanii. Ni msanii wa aina gani?
Yeah. Mimi ni msanii, naweza nikasema kwa sababu msanii siwezi kusema kwamba ni msanii tu wa maigizo wala mimi ni msanii wa pande zote.
Kwa majina naitwa Richard Robert almaarufu Sparrow. Kwa mada ya leo kwa kweli nimeielewa, na nitaka kuangalia kwa hali ya kawaida sasa hivi sanaa yetu ya Tanzania inazidi kuporomoka kila kukicha. Sioni kwamba tena rise up, inazidi kuporomoka. Shida zipo za aina tofauti tofauti, ila pia nikiangalia kwenye upande wa mada ni kwamba siasa pia inaweza kuchangia na inachangia kwa asilimia kubwa sanaa yetu kuendelea kuporomoka kwa sababu mbalimbali. Pia ukitaka kuangalia sasa hivi kuna baadhi ya wasanii ambao wanajulikana kabisa wanakuwa wanajihusisha na masuala ya siasa baada ya kudili na masuala sanaa kama sanaa, unaona. Hii hapa inakuwa inawachanganya mashabiki. Mbona kuta kimfano let's say tuseme kama leo msanii mwingine anaingia leo yuko kwenye chama hichi, kesho yuko hichi. Na vile vile ukumbuke kwamba mshabiki yule yule anayemshabikia unakuta pengine anajua kwamba fulani yuko kwenye chama fulani. Alafu leo tena anakuja anakuta anaingia kwenye chama kingine. Unakuwa tayari hapo umeshaanza kumchanganya nani? Umeshaanza kumchanganya shabiki wako. Kwa hata kuia kupromote sanaa inakuwa ni ndogo. Unaona ndio hivyo.
Okay. Nahitaji kujua siasa imesababisha kitu gani mpaka kusababisha sanaa yetu kushuka, kama jinsi ulivyosema kwamba sanaa imeshuka, imeshuka kabisa, na sababisho kubwa ni siasa. Kivipi na ni vitu vipi ambavyo vinaashiria siasa imesababisha sanaa kushuka?
Kwa mfano wasanii sasa hivi wengi ambao nakuta tayari wameshatangulia wanafanya vizuri, baadaye waendelee kuwa mwanga zaidi hata kwa ambao ni underground au tuseme upcoming artists. Unaona? Wanakuwa wale wasanii ambao tayari wameshatangulia wanakuwa wanaleta sintofahamu kwa sababu wanakuwa wanajiingiza tena kwenye masuala nini? Masuala ya siasa. Unaona? Hii hapa inakuwa inawachanganya wengine. Unaona? Natakiwa kama una dini ya masuala ya sanaa, sanaa kweli. Na kama una dini ya masuala ya siasa, siasa kweli. Unaona? Mfano kama nikiongelea Sugu. Unaona? Sugu alikuwa ni msanii lakini sasa hivi ameingia kwa nini? Kwenye siasa. Kama unaingia kwenye siasa, siasa kweli. Na kama unafanya kazi yako usanii, usanii kweli, unaona? Kwa ndio hivyo.
Sasa hawa wasanii wamejipanga vyema kuhusiana na mada hii ya leo. Baada siko nao hao tu ulioweza kuwaona, niko na mwanadada mashuhuri kabisa ambaye yupo. Unaweza ukashangaa, unajua ni binti peke yake eh? Yupo hapa na imani yeye atakuwa na vitu vizuri kabisa vya kuweza kutueleza kuhusiana na mada hii siku ya leo. Nimpe fursa hii aweze kujitambulisha kwako na aweze kutupa mawazo yake kuhusiana na mada hii ya leo.
Nashukuru sana kupewa hii nafasi. Kwa jina naitwa Salma Bafedi.
Huyo ndo Salma, na imani ameweza kujitambulisha kwako na umeweza kumfahamu. Mtazamaji, usisahau kuwa na wewe unaweza kuchangia mchango wako kutoka kwa kupitia hizo namba ambazo zinapita hapo katika luninga yako. Ehe, Salma, na imani umeweza kujitambulisha, lakini bado hujatueleza kwamba ni athari gani zinazopatikana kwenye sanaa kwa kupitia siasa. I mean, siasa inaathiri vipi sanaa yetu hapa Tanzania? Na imani siasa tutakuwa unaifahamu vyema kabisa, kwa utaweza kutuelezea kwamba ni jinsi gani siasa imeweza kuathiri sanaa yetu hapa Tanzania.
Na mie kweli yani nashikwa na uchungu kweli, kwa sababu hii siasa yazidi kuumiza sana, yalaza kweli, yalaza kweli na ni sanaa yetu. Sijapenda yani jinsi wale wanaoshirikiana na wasanii, yani wasanii kama si hapa washirikiana na hawa wanasiasa. Kwa kweli sijalizia na sijapenda, roho yazidi kuuma, naumia jinsi tunavyoelezewa. Yani kwa huu mtaani sijapenda kwa kweli, roho yaniuma, sanaa yetu yazidi kulala chini.
Safi kabisa. Right, all right. Huyo ni Salma ameweza kuelezea katika hisia ambayo iliyokuwa ndani kabisa ya moyo wake. Inaonekana kabisa wazi kwamba hili swala ni zito na hili swala linawapa wakati mgumu watu wengi ambao wanaofanya kazi ya sanaa. Salma, Usijali. Na imani wasanii nyinyi ambao mliopo sasa hivi ambao ndo mnataka kuingia katika gurudumu hili zima la sanaa, mmejipanga vyema kuhusiana kutofautisha na wale ambao tayari walikuwa wameshatangulia. Na imani na nyinyi kuna vitu vizuri ambavyo mmeviandaa, mnataka kuvifanya vitakuwa vya tofauti, na kwa kuwa mna mtazamo chanya, mtaleta vitu ambavyo vitakuwa bora zaidi kuweza kudumisha sanaa hii. Nakupa hongera sana kwa maana ni mtu ambaye ameweza kuonyesha ana kitu ambacho kiko ndani kabisa ya moyo wake. Okay, huyo ndiye alikuwa ni Salma, tunaachana naye na sasa hivi tunaenda kumsikiliza msanii mwingine ambaye yupo anatusubiri kwa hamu kabisa, amekaa mwenyewe anasubiria kabisa aweze kupewa nafasi ya kuweza kuchangia hii mada yetu ya leo. Okay, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mahali hapa. Kwa jina naitwa Laurent Gervas au jina la kisanii naitwa Mr. Robo, natokea Tabata. Kiukweli katika swala zima la siasa na kujiingiza katika masuala sanaa, binafsi mwenye nafsi inaniuma kiukweli yani. Tena inaniuma vibaya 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 mno. Kwa sababu labda mimi kidogo nitakuwa nje kidogo na wasanii wenzangu ambao waliotangulia, kwa kuzungumza bali ya kusema kwamba siasa inasababisha sanaa ishuke. Inashuka kwa sababu gani? Sisi wasanii wenyewe tunakuwa kama ni walimbukeni fulani wa kudanganywa na wanasiasa. Umeona bwana? Ila kama unajiamua wewe msanii unataka kujiingiza katika swala la siasa, ndio maana ukaitwa msanii. Msanii huwezi kuwa na kipaji kimoja ukawa tu labda unaigiza tu. Unaweza ukawa mwanasiasa, lakini inategemea unakuwa mwanasiasa wa aina gani. Watu wamemtolea mfano wao kwa Mheshimiwa Sugu, sio Sugu peke yake. Hebu tumwangalie mfano wao wa Mheshimiwa Professor J. Professor J anaimba na ameamua kuingia katika siasa. Siasa zake yeye ameingia kwa namna gani? Sio anatumiwa na wanasiasa, yeye ameamua kujiingiza yeye kama yeye. Umeona bwana, kuingia katika siasa ameingia kwenye namna gani? Akuchukua na baadhi ya wanasiasa kumchukua bwana, tumsimamishe sehemu fulani, tumvalishe gwanda ile hapa, alitumia ikionekana kwamba ni mwanachama fulani. Hapana. Yeye ameingia kwenye kugombea kabisa, kutaka kuongoza, kwamba yeye aonekana kwamba yeye ana uwezo kiasi gani. Yeye ni msanii. Msanii sio kwenye muziki tu, msanii leo mpaka leo amepewa kiti kipale cha mheshimiwa kwa mbunge. Lakini fikiria sasa hivi amekuwa mbunge na amekuwa mwimbaji mzuri. Kazi zote anazifanya kwa wakati mmoja. Ninacholaumu mimi kwa baadhi ya wasanii na walaumu kuingia kwenye siasa kwa sababu wanatumiwa na wanasiasa. Sio kwamba wao wameingia kwenye siasa kama alivyoingia Professor J. Wao wanatumiwa na wanasiasa. Wanasiasa wana makundi yao. Ina maana wewe msanii ukiingia kwenye kundi la ukiwa unatumiwa na mwanasiasa, ina maana tena unawagawa mashabiki wako. Kuna mashabiki ambao wanakupenda wewe kama msanii, lakini ujue ni mwanachama wa chama cha gani. Sio? Leo umeingia kwenye chama kingine na kile chama ambacho yeye akipende, tayari unamgawa pale. Atakuwa anakupenda mguu mmoja anaweka ndani, mguu mmoja anaweka nje. Kwa hiyo cha kufanya kama unaamua kuingia kwenye siasa, kwa ushauri wangu mimi usitumike na wanasiasa. Ingia moja kwa moja in direct. Wewe utakuwa wewe unajua kama wewe ni mwanachama wa chama fulani na huku unakuwa unaigiza wasanii kidogo unakuwa unatoka kwenye wakati mwingine. Wakati mmoja ambao ni mzuri. Lakini sisi wenyewe wasanii ndio tunasababisha kwamba soko la sanaa lishuke. Na linashuka kwa sababu ya hivi, kwa sababu tunatumiwa. Ukishatumiwa tambua yule mwanasiasa anakutumia kwa wakati ule, ana shida zake. Akishatimiza shida zake hana time na nyinyi. Tunatakiwa tuingie kwa tupiganie kwamba sanaa yetu inakwenda wapi. Wasanii wanafanya kazi hawana vibali. Wasanii wanafanya kazi hawana hatimiliki. Wasanii wanafanya kazi baada ya kazi ndio unakuta ile, yaani ukishafanya kazi wewe ndio kazi imeshakwisha. Leo msanii leo unatoka hapo unaenda kituo cha polisi kutaka kwenda kuomba utaratibu wa kituo cha polisi labda unataka kufanya kazi zako. Umeona bwana, na watu ambao wanataka kucheza kama askari. Huwezi kupewa. Umeona bwana? Na upewe kwa sababu gani? Lazima utumie akili ya ziada. Wewe leo umejiingiza katika siasa, umeingia chama pinzani afu angalia na chama kilichokuwa madarakani. Ndio hicho ambacho unachokifuata leo ndio uko. Maana wewe unadhani atakugawa nafasi hiyo. Lazima ukienda pale utaambiwa bwana hapa hakuna kituo cha kazi. Na hiyo inakuja kwa sababu hatimiliki tu. Kama unakuwa na hatimiliki msanii unakuwa na hatimiliki kweli kweli. Sehemu yote unayokwenda huwezi kukosa kupewa nafasi ya kufanya kazi. Iwe unaenda uwanja wa ndege, iwe unaenda sijui wapi, kokote unakokwenda, serikali lazima isimame nyuma yako. Haiko kwa sababu msanii huna hatimiliki. Ashangalie watu wanakimbilia kukimbilia kwenye wanasiasa hapo, wanasiasa wanaokimbilia wanashindwa kuwashauri walionao hapa hiyo nafasi ambayo wao wanawatumia ili wapiganie hizo ambazo tunataka tupiganie hivi sasa. Na hiyo sisi tunaongea kwa uchungu kwa sababu sisi bado underground. Ila tunapopata nafasi ya kutoka hapo mbele, dadangu, sitaki nikufiche. Ina imani kila kitu sisi kitaweka sawa. Tutapigania cha kwanza hatimiliki lazima iwepo kwa wasanii.
I say hatari. Ila naweza nikasema kuwa najivunia kwa maana wasanii ambao ni upcomings wana mambo makubwa ambao hata wasanii ambao waliweza kutangulia hawakuwahi kuwa nao katika vichwa vyao. Kwa maana wao ndo wanaoliongoza jadala kulipelekea katika kudondoka.
Lakini ukija kuangalia vizuri, upcomings ndo wapo na mipango ya kuweza kulinyanyua hili gurudumu zima la sanaa, ila naamini kabisa Mungu atawasaidia na kila kitu kitakwepo sawa. Bado tupo hapa hapa katika sanaa hii na tunahitaji kujua vingi kuhusiana na sanaa yetu hapa nchini Tanzania. Tukija katika upande mzima wa kushuti kazi zetu hizi, na imani hapa siko na wasanii tu wa maigizo, kuna wasanii wengine wa filamu, kuna wengine wa kuimba wako hapa. Lakini sasa nahitaji nyinyi wasanii ndo mnipe tofauti. Unajua siku hizi mtu ambaye anayeimba na mtu ambaye anayeigiza wametofautiana katika ushutiji wao wa kazi. Mtu ambaye anayeimba anatumia gharama kubwa, inaweza ikafika hata milioni hata 30 katika kushuti nyimbo yake, tofauti na mtu ambaye anaishuti movie. Umeona? Alafu nyimbo inachukua dakika 3, movie inaweza ikachukua hata masaa zaidi ya 3, lakini gharama inayotumika ni ndogo. Je, kati anayeimba na anayeigiza, yupi ana fursa au anatakiwa kutumia kiwango kikubwa cha pesa katika utendaji wake wa kazi? Nahitaji majibu kutoka kwenu. Nikianza na kaka hapo.
Hapo sasa inategemea kwamba wewe kile ulichokiandaa kina quality gani, unaona? So huwezi kuniambia kwamba umeandaa movie yako ambayo inatakiwa ishoot labda kama kwa miezi miwili au maana kuna zingine zinachukua mpaka mwaka ujue. Unaona? Ukifanya kitu cha faster faster cha boom boom, na maana kwa hata kama ni quality yake itakuwa ndogo. Lakini ukipata kitu ambacho kina mtiririko mzuri, ambacho kinachukua muda mzuri wa kuarrange mambo, wa kupangilia mambo yanaenda vizuri, lazima kitakuwa kina gharama, na vivyo hata ukija kukitoa kwenye hadhira kinakuwa kina muonekano mzuri na watu wanakielewa, unaona. Ndio kama tukiangalia mfano wa movie zetu, movie za wenzetu za nje. Ni movie ambayo unakuta ukifuatilia historia ni movie ambayo inarekodiwa kwa muda mrefu. Inashutiwa kwa muda mrefu. Sio kama za kwetu hapo unakuta movie inashutiwa wiki moja, miezi mitatu tayari movie imeisha. Na maana kwa baadhi kuna mambo lazima mle ndani atakuwa na mistake ambacho ukikiangalia hapa kuna kitu fulani, yani mtazamaji tu wa kawaida ukiangalia hapa anasema kuna kitu fulani ambacho kwa kinatakiwa kiwepo lakini hakipo, unaona. Lakini sasa tukija kuangalia tena kwenye mziki na penyewe pia inategemeana kwamba mziki ameuandaa kuhusiana na nini, unaona. Kuna mziki ambao na maybe unaweza ukashoot kwa muda mchache, na kuna mziki pia ambao utahitaji ushuti kwa muda mrefu, unaona. Kama mfano nizungumzie labda unaweza labda umeandaa labda mziki labda ambao unahusiana na masuala ambayo ulikuwa kwenye haya maisha mazuri, afu baadaye umekuja kwenye maisha ambayo sio mazuri, unaona. Labda kuna kitu kinahitaji hapo uonekane kwamba umekonda, afu kuna kitu kingine kinahitajika hapo kionekane kwamba umenenepa, una maisha mazuri, unaona. Kwa hiyo hapo lazima itachukua ni wrong process kuweza kuandaa hicho kitu. Inakuwa utachukua muda wa kujiandaa uweze kukonda, unaona. Kuna wengine mtu anachukua kabisa muda wa kujiandaa hapo aje aonekane kabisa alikuwa na maisha mabovu, unaona. Kwa hiyo hichi kitu na chenyewe pia kinaweza kuchangia muziki na wenyewe uka kwenye shooting yake ikachukua pesa kubwa. Ni makosa, ndio maana nasema kwamba inategemeana na wewe ulichokiandaa kina quality gani au kinahusiana na nini, ndio kinaweza kujua kwamba ndio unaweza ukatathmini ukajua kwamba hichi kitu hapa kitachukua pesa kiasi fulani na hichi hapa kitachukua pesa kiasi fulani. Ila reality na yani reality kabisa, movie inaweza kachukua pesa ndefu kuliko muziki.
Vizuri kabisa. Hivi kitu anachokisema kwamba eti inategemea na mipango, ni kweli?
Mimi naweza nikasema kwa upande wangu ni kweli. Naweza nikamuunga mkono kwa sababu ameongea vizuri. Lakini mimi kwa upande wangu asilimia kubwa sisi wenyewe washabiki wetu wa Bongo Movie au movie zetu za kibongo, unashangaa mtu mwenyewe ni Mtanzania lakini anakataa. Mimi movie za Bongo siwezi kuangalia. Na hata yeye mwenyewe ni Mtanzania. Unajua sisi kama wasanii usitaki kujilinganisha na watu ambao wametutangulia kisanaa. Sisi wale wameanza wao. Sisi tumekuja kuanza kama wao wameshaanza. Kwa hiyo sisi tunaanza taratibu, endapo Mwenyezi Mungu kama tutakuwa tumeshakufa huko, watakaokuja wengine wataendeleza, lakini usitake kulingana na mtu ambaye amekuzidi.
Okay, sasa ulishawahi kumuuliza, na imani hilo swala lishawahi kutokea kwamba mtu anakwambia mimi movie za kibongo sitaki. Ishawahi? Je, ulishawahi kumuuliza kwamba ni kwa nini hataki kutizama movie za kibongo?
Mara nyingi huwa mimi mwenyewe binafsi mara nyingi huwa najaribu kuwauliza kwa nini hutaki kuangalia movie za kibongo afu mwenyewe uko hapa hapa Bongo? Huwa napata majibu tofauti tofauti. Kwanza wanaambia kwamba toka afe sijui Kanumba, Bongo movie hamna tena na Bongo Movie imekufa moja kwa moja. Nikasema hapa sio kweli. Bongo Movie haijafa, isipokuwa sisi wenyewe wasanii kitu ambacho kinachangia Wasanii kwa wasanii tunabaguana. Kuna wasanii wanajifanya wametutangulia mbele, kwa sababu mimi siwezi kusema kwamba kuna superstar. Mimi hapa sijaona kuna superstar, ile isipokuwa ametutangulia mbele, sisi tupo nyuma yake tunakuja. Na endapo sisi ambao tupo nyuma yake tukifika pale alipo, ndipo sasa atakapoona moto unakuja. Kwa hiyo mara nyingi napata changamoto nyingi kwa sababu umoja wenyewe hatuna sisi wasanii wenyewe. Ndio maana unakuta tunapata changamoto nyingi sana mtaani.
Gani? Bado tunazidi kuendelea. Vipi mambo?
Ah, kama kawaida.
Shwari.
Fresh. Eh?
Alright. Okay, tukija katika sanaa yetu hii ya sasa hivi kwamba watu wanadai ya kuwa kwamba ni kweli tangia afe Steven Kanumba maendeleo hamna mpaka sasa hivi. Wao ukiwa kama msanii unalizungumziaje hilo swala?
Ah, no, unajua ile swala mimi kwanza siliafiki kwa sababu unajua mimi kwanza ni mtu ambaye anapenda kujiamini. Unaona? Sababu gani kwambia kitu kimoja, unajua huwezi kuniambia kwamba unaona bila Kanumba, unaona sanaa hakuna wengine ambao wanaweza. Unaona? No, Kanumba yani alikuwa ni the best, au sio?
Yeah.
Sawa, yani hilo linaeleweka. Unaona, na pengo kubwa lipo, au sio?
Kweli.
Lakini na unajua nikwambia kitu moja, ukiona mtu ambaye anakutangulia mbele anaweza, lazima nawe una ndoto ya kuwa kama yule.
Yule.
Unaona? Lazima uwe na ndoto fulani, au sio? Nakwambia kwamba yani kuna pengo. Sometimes unakwambia bana, mimi kiongozi wako, ndio nakufundisha muziki, au sio? Kuimba. Na leo na kesho, au sio? Na anakuhimiza. Ndakuwa sipo, au sio? Sasa na wewe kujifanya nile boteka boteka ni namna gani, au sio? Atadondoka ule, kwa hiyo na kwa hiyo mwisho wa picha anakuja kwenye mada ile kwamba siasa inaua sana. No. Au sio? Kwa hiyo maana kwamba yani usibweteke mama.
Okay.
Au sio?
Safi kabisa.
Maoni yangu ni kwamba kingine kinachosababisha sanaa yetu inazidi kudrop, tunashindwa kuvaa ule uhalisia. Unaona? Tunashindwa kuvaa ule uhalisia kabisa. Yaani Mtanzania wa kawaida unakuta yani kama kulingana na movie ambayo unaicheza, unatakiwa unaangalia kama mimi nacheza kama mtu wa kawaida, basi kuwa mtu wa kawaida. Au unacheza kama mtu fulani, kama unacheza kama daktari, basi vaa kama daktari. Unakuta mtu anacheza kama mfano, kuna movie nimeshaiona, yani mtu amecheza kama daktari, afu by the way, yani situation ambayo ukiangalia mazingira ambayo daktari aliyopo ni ya kusikitisha, na maana hata yule mgonjwa akishtuka akimwangalia lazima atakuwa ana hofu. Alafu kumbuke kwamba sisi ndio kioo cha jamii. Alafu vile vile sisi ndio tunatakiwa tuikuze sanaa yetu na kuitambulisha kimataifa zaidi. Sasa inatakiwa tujitahidi kufanya vizuri hata wenzetu wafanyeje, wavutiwe. Lakini tunavyoendelea kufanya songo mbingo, yani kufanya vitu ambavyo yani kama tunajaribu jaribu, na kwa vile vile tunaiangusha sanaa yetu, unaona. Inatakiwa ni tuweze kukaa tupange mikakati, tuangalie namna gani tunaweza tukaikuza nani sanaa yetu, na vile vile hata tuangalie tuweze kuongea na serikali pia ili iweze kutambua katika hili. Maana unajua sanaa itakapoweza kurise hapo na kufanya vizuri, vile vile itakuwa imesaidia ajira nyingi kwa vijana, unaona. Kama mfano mzuri kitaka kuangalia kama nchi za wenzetu ambazo zinafanya vizuri kwenye sanaa, vijana wengi wanakuwa wanajikita kwenye sanaa. Pale unakuta mtu akishaingia kwenye sanaa basi masuala ya ajira kutaka kuajiriwa tena anaishi, unaona. Maana unakuta kuna mwingine anaingiza income kubwa sana kwenye swala zima la sanaa, sio ni tofauti na kuajiriwa, unaona. Mfano mzuri ukitaka kuangalia hapa hapa Tanzania tuna baadhi ya wasanii ambao tunawafahamu kabisa. Wasanii hao walikuwa ni waajiriwa, lakini kutokana na swala zima la sanaa imewawezesha wenyewe kuacha zile ajira zao na kuibezi kwenye nini? Kwenye swala la sanaa na kuweza ku raise hapo na income yao. Sasa ile nafasi ambayo wameiacha kwenye kazi ya ajira kule wakaingia kwenye sanaa, ina maana kuwa maisha wapa nafasi ya watu wengine ambao hawana kipaji cha sanaa kuingia kwenye nini? Kwenye ile nafasi.
Labda mimi niongelee ya kwangu ambayo nayoona mimi, kwa sababu gani labda wasanii hawavai husika au hawavai karakta husika wanazozipewa. Kwanza kabisa, yani mimi naweza nikatoa lawama kubwa ile inakuja kwa madirector na mtengeneza historia, yani kwa sababu naona director atakuwa anamdirect mtu kulingana na historia ambayo iliyopo mbeleni kwake, sio? Kwa yeye ndo mwenye uwezo wa kujua kwamba msanii huyu anatakiwa avae hivi kulingana na hisini inavyozungumza. Yani msanii huyu anatakiwa kufanya hii kazi hivi hivi hivi. Ina maana kama msanii anaharibu, mbali ya msanii atapewa sifa zake mbaya kusema kwamba msanii anaharibu, lakini lawama kubwa inakuja kwa director wa ile kazi. Unaona, ili kazi iende vizuri na director apate sifa, ina maana director anapomnyosha msanii kwa kila jambo, ina maana msanii atafanya vile ambavyo inavyotakiwa ifanyike, director anapewa sifa zake na msanii anapewa sifa zake. Kwa hiyo asilimia kubwa hilo kwanza kwa upande wa director. Na upande wa pili, Kwa sisi wenyewe pia wasanii tunapaswa tujitambue. Kimfano, haiwezekani leo unapewa simu hapo ucheze, yani kama uko nyumbani na nyumba yako, yani nyumba yako uko ndani sebuleni, unaambiwa bwana kwamba kuna mgeni leo anataka aingie ndani kwako hapa, na director amekupa action. Kwa kuwa unachojua wewe mgeni nishaambiwa anaingia nyumbani kwangu na director amenipa action, basi nimekaa nasikilizia mlango unavogonga, kwa sababu mgeni anaingia, akiingia nimpokee. Hapana, huko nyumbani kwako, sio? Msanii unatakiwa ujiongeze. Ile script unapopewa wewe uisome, ina maana kwamba anachokifanya yeye yule mwalimu wa kutengeza ile story, usitoke nje ya story. Lakini ndani ya story ile kuna vitu unatakiwa ujiongezee. Ina maana kimfano kama leo anakuambia anakuwa unyumbulike. Sio? Yaani msanii anakuwa unyumbulike. Huko nyumbani kwako unasubiria leo una mgeni anakuja, tafuta kitu ambacho ukifanya. Au sio? Kama ni binti umenyanyuka umeshika kwa ufagio, labda unafagia fagia, aidha umechukua mito nani vitambaa kwenye makochi unakunguta kunguta mfano unatandika, sio? Labda kama mwanaume umeshika gazeti lako unasoma, hizo umechukua simu yako unaongea. Lakini maada umeshaambiwa tu ukae pale usubirie kuna mgeni anakuja, basi umekaa tu unasikiliza mlangoni. Ah, mgeni anaingia. Sasa nini maana msanii? Msanii ndio kwa ujiongeze, msanii mbunifu. Kanumba alikuwa anapewa sifa kubwa sana. Labda mimi nirudi katika upande wa Kanumba kabisa. Kanumba alikuwa anapewa sifa kubwa, na leo kwa nini watu wanakaa muda wote wanalalamika kwamba soko la sanaa linashuka kwa kiasi kikubwa? Kwa sababu Kanumba ametangulia mbele zake. Hapana. Kanumba kitu kikubwa ambacho alikuwa anafanya yeye, kwanza ni mtengeza story, pili ni director mwenyewe. Umeona? Tatu, yeye msanii anakaa naye anahakikisha kwamba anacheza vile anavyotaka yeye. Sijui unasoma. Kwa hiyo msanii mwenyewe hata kama amekaa hivi, anapomwangalia Kanumba nini anachokifanya. Kwa hiyo mwenyewe kuna vitu ambavyo kichwani anafanyaje? Anajiongeza. Wasanii sasa hivi tumekaa tunataka tushikwe mikono lakini hatushikiki. Hata tukishika mikono. Sawa, tunawalaumu waliotangulia. Umeona bwana? Ni kweli waliotangulia wana ubaguzi, lakini ubaguzi ili nao umshawishi yule asiye na ubaguzi, sisi underground tunakuwa tujitume kadri ya uwezo wetu.
Neno umelizungumza kwamba wasanii tunataka tushikwe mikono lakini hatushikiki. Hilo swala hapo limenikuna kwa sababu unajua wasanii wengi sana wanasema kwamba serikali haiwapi mkono ama serikali imewatupa, lakini katika uongozi wetu wa sasa hivi ambao uliopo umeweza kutoa fursa mbalimbali katika sekta tofauti tofauti, na hata katika sekta ya sanaa nayo imekumbukwa, lakini bado watu wanasema kwamba serikali imewatupa. Je, ni kweli serikali imewatupa au nyinyi wenyewe ndo mnajitupa?
Katika upande wa serikali tulikuwa tunazungumza kwamba imetutupa kwa sababu kwa hapo awali. Hapa tunazungumzia sasa serikali ambayo iliyopo madarakani kwa hivi sasa. Nadhani serikali iliyokuwa madarakani kwa hivi sasa imegundua kwamba nini umuhimu wa wasanii. Sasa cha kufanya kwamba na sisi wasanii, kwa sababu serikali imeshatugundua kwamba nini umuhimu wetu sisi hapa, tunakuwa tufanye kazi, kazi, kazi yani. Kama mheshimiwa anavyosema kwamba hapa kazi. Kwa hiyo tunakuwa sisi wasanii tufanye kazi. Tusifanye kazi kimazoea na tusifanye kazi kama tulivyozoea kusema kwamba da, bwana serikali tuangalie sio fanyaje, hapana. Kama ninavyojua kabisa serikali sasa hivi kichwa chake kabisa na inawaza muda wote utuangalie sisi wasanii kwamba tuwe na hatimiliki. Maana kilio changu mimi kubwa ni hatimiliki kwa wasanii. Na maana kama tunakuwa na hatimiliki kwa wasanii, na imani sasa kazi bora zitakuja bila tatizo lolote.
Unajua hata hichi kitu tunachokizungumzia hapa, wasanii kuwa na hatimiliki, mwingine anaweza kaka huyu hatimiliki ndo anamaanisha nini? Ndo kitu gani? Hebu tudadavulie kidogo. Hiyo hatimiliki unaizungumzia wewe ambao unang'ang'ania kuwa nayo ni ipi?
Ina maana hatimiliki inamfanya msanii kuwa huru kwanza kwa chochote anataka kukifanya. Kimfano labda unaona wanaoimba miziki, sio wasanii wa Bongo Flava. Leo hii uweze ukamkuta msanii wa Bongo Flava ameimba nyimbo yako ukaikuta inapigwa kila mahali kiholela holela. Sio? Ina maana unaikuta sehemu inapigwa kwa makubaliano maalum kupitia nini? Hatimiliki. Ina maana kama utaipiga hivi hivi bila makubaliano maalum, maana wewe unakuja na kushtaki. Mimi leo ni msanii wa Bongo Movie, sio? Ina maana mimi siwezi nikacheza movie yangu nikasema kuna nyimbo fulani labda ya Diamond kimfano, labda nichukue niingize kwenye filamu yangu bila kumshirikisha yeye. Mimi leo ananifunga yule. Tunatolea mifano hii ama tunaangalia wenzetu Ulaya wanafanyaje na kwa nini wasanii wenzetu wanaendelea kwa mazingira kama hayo. Ina maana mimi ninapotaka nipige nyimbo ya Diamond kwenye movie yangu mimi hapa, ninapofuata utaratibu wake yeye, ina maana wewe kuna makubaliano kati ya mimi na yeye, aidha ya kipato au aidha mwenyewe kusema tu huyu mimi ni mdogo wangu nataka nifanyaje, atoke kisanaa, bwana wewe ipige. Sio umeelewa? Lakini sina mamlaka ya kuipiga bila idhini yake yeye. Kwa hiyo ina maana hata unapokuta unakuta kama kifano wanaodhulumu kazi zetu za kisanaa hizi. Sio? Unakuta wewe CD unaitengeneza hapa, wewe movie yako haijatoka hata unakuta mitaani imezagaa. Yaani wale unaweza kuwafunga vizuri sana. Lakini kwa sasa hivi huwezi kuwafunga, utamfunga kwa staili gani? Hebu kimfano utaanzia mpaka yule umfunge yule jamaa hapa. Kwa hiyo ndio unasema kwamba kilio chetu kikubwa sisi tunaomba tu kwamba serikali tuangalie upande wa pili. Umeona bwana, hata ndio maana unakuta hizi swala ya kazi ulizungumza swala kwamba kwa nini kwamba labda Bongo Flava gharama zao za maandaaji sio yanakuwa makubwa, ya Bongo Movie yanakuwa madogo. Haya ni kwa sababu labda naweza nikazungumzia. Unajua wenzetu gharama zinaongezeka kwa sababu Kwanza tuangalie kazi zao wanazipigia kwenye mazingira gani, afu na sisi tunazipigia kwenye mazingira gani. Wenzetu kazi zao asilimia kubwa, kila msanii umeona Bongo Flava, ukimuuliza hii video yako umepiga wapi South? Video umepiga wapi South? Kwa hiyo unakuta kwamba hata kwenye ile gharama unakuta milioni 10 na maana gharama yote pamoja usafiri, si kuwa si kufanya mazingira kule kwa kule umeona. Na kule kwa maana kuna taratibu zote. Japo unakuja na kufanya kazi zako kama kuna taratibu na kuzifuata zote zinaingiza nini? Hela. Sio unaelewa? Sasa sisi mazingira tunayopiga hapa, filamu zetu sisi tunazipiga kienyeji. Napozungumzia kienyeji kwa sababu gani? Kimfano unaweza ukasema labda bwana leo unakuwa kutane bwana na mpenzi wako baa. Si inaonyesha kwamba mtu anakuwa kutane baa na mpenzi wake. Alafu kaja kuangalia huyo jamaa mwenyewe kiuhalisia ambao tumeshamuona hapo nyuma. Kila sehemu unamkuta kaka baa na kwa za kibia. Sio umeelewa? Alafu unakutana na mpenzi wake pale baa, kinywaji cha bia hamna, unakuta labda maji watu wanamiminyana, maji yao ya 500 wanamiminyana kwenye glasi wakauna kama maji nusu, wanakunywa, shughuli inaenda. Ukauliza bajeti hairuhusu. Sio umeelewa? Sasa mazingira kama yanakuwa ipo, na maana mtu katika bajeti nzima umeshaorodhesha kila kitu. Kama sini inahusu maeneo ya guest gharama zake zinajulikana. Hususan guest ambazo ziko juu yani, gharama zake zinajulikana. Si mtu anaangalia, si jamaa anaangalia mtu ambaye anacheza sini za kifahari. Sasa iphone mama tunaweza kuniambia kama huyu anacheza sini ya kifahari anampeka sema tena kunywa soda. Inawezekana. Kinywaji chake tena anachokunywa tu yenyewe tu mtu akikiona anasema yes, kulingana na sini yake inambeba. Sio umeelewa bwana? Kuna maana kuta viuhalisia sisi hatuvifanyii kazi. Sini natakiwa iendane na uhalisia.
Kama nilivyokuambia awali kuwa katika mdahalo huu siku ya leo nipo na mwanadada mmoja tu ambaye anajulikana kwa jina la Salma. So ingekuwa ni vyema nimpe tena fursa nyingine Salma ili mradi aweze kutuambia. Salma, nahitaji utuambie kitu kwamba mwigizaji bora anakuwa na sifa gani au mwigizaji bora anatakiwa awe na vitu gani?
Mwigizaji bora anatakiwa afanye mazoezi kwa juhudi, asibague wenzio, awe bora kwa wenzio, akae kwa pamoja, akae uzuri na wenzio. Naona ndo hivyo.
Naye ni mmoja kati ya wasanii ambao wako katika tasnia hii ya filamu nchini kwetu hapa hapa Tanzania. Na imani tunakaribia kufikia katika tamati katika segment hii ya ndani ya Bongo siku ya leo. Ila sitaweza kuacha hivi hivi, kuna kitu unahitaji wanipe maelezo ya kutosha, kwa maana hawa ndo wasanii na ndo wanajua mambo mengi sana yanahusiana na sanaa. Siku hizi wasanii wengi wamejikita sana katika swala zima la kusambaza kazi zao wao wenyewe. Nyinyi mkiwa kama wasanii, je, hivyo wanachokifanya au hayo wanayofanya wasanii wako sahihi ama hawako sahihi?
Unajua ni kitu cha kuchekesha, lakini kitu ambacho kinaumiza sana. Kwa sababu mimi naumia ndani ya moyo wangu. Ni sahihi kusambaza kazi yako mwenyewe kutokana na soko letu jinsi lilivyo, kwa sababu unaweza kutengeneza kazi yako ukapeleka sokoni, lazima kupiga udambwi udambwi, wazungushe zungushe, na kutokana na wewe umeshaingia gharama kwenye kazi yako, lazima tu sambaze kutokana na hali yako ilivyo, upate chochote kitu, lakini unasambaza kutokana na hali halisi jinsi ilivyo, ugumu wetu wenyewe, soko letu lipoje. Lakini ingekuwa labda mtu anatengeneza kazi yake anaipeleka kule inapokelewa, isingekuwa shida kusambaza mwenyewe.
Mimi naona kwamba msanii kusambaza kazi yake mwenyewe itakuwa kidogo na ugumu na inaweza ikawa na urahisi. Inategemeana kwanza na yeye mwenyewe jinsi alivyojibrand. Unaona? Hebu zichukulie kama mfano kama underground mfano, lakini mimi leo nimetengeneza kazi yangu, afu nataka niende ni afu mimi nimetengeneza kazi yangu, afu mimi ni mwenyeji wa Dar. Nataka kazi yangu nipeleke nikauze Morogoro. Alafu kumbuka kwamba bado sijajibrand, yani sio maarufu. Inakuwa nikitoka Dar kwenda Morogoro pale mapokezi yatakuwa ni mabovu. Unaona? Kwa hiyo lazima niwe nimeshajifanyia brand ndio nitaweza kufanyaje, yani ni mtu ambaye anatambulika. Ndio nikifika pale Morogoro kidogo itakuwa nini na mwitikio, unaona. Sasa mimi ushauri wangu binafsi nilikuwa na mawazo kwamba Baraza la Sanaa lingeweza kukaa chini na kupanga mikakati namna ya kufanyaje ya kuikuza sanaa. Kwa sababu yani mi najua kwamba ulimwengu wa sasa hivi nchi nyingi, sidhani kama kuna nchi ambayo sasa hivi haitabiki na swala zima la ajira, unaona. Sina ni Baraza la Sanaa lingeweza kukaa chini na kufanya organization nzuri, kwa sababu watu wengi wana vipaji, ila vipaji vingi vinapotea, unaona. Wangeweza kufanya organization namna ya kukuza sanaa ili kuweza kuondoa tatizo la nini la employment, unaona, ili kuweza kuwasaidia watu wengi kuweza kuendesha maisha yao kwa kujitegemea wao na sio watu kuitegemea nchi.
Umezungumzia swala la ajira, ni kitu kizuri sana hususan kwa wasanii.
Lakini na imani hata hivyo wanavyosambaza ni moja ya ajira. Kwa hiyo na imani itakuwa ni ajira ambao wao wenyewe wanajitafutia wao wenyewe. Kwa hiyo inamaanisha bado unakuwa unarudi kule kule kwamba ni sahihi kwa msanii kuweza kusambaza hizo kazi zake za sanaa.
Na mimi nasema ni sahihi. Ila sasa inategemea kwamba amejibrand vipi.
Kwa hiyo mpaka ajibrand.
Mpaka ameshafanywa nini brand. Sasa kimfano kama mtu hujulikani, yani from nowhere tu uende uanzishe kitu fulani, yani ni impossible, unaona. Ndio maana vitu vingi utaka kuona hata kama ni magari kama wenzetu wakiisha nani wametengeneza magari huko. Kama kimfano juzi kati nimeona hapa kuna gari ambayo imetengenezwa huko Japani ambayo inatumia maji. Maana ile gari huwezi kuchukua tu from nowhere ikaanza kufanya kazi. Lazima ifanyiwe branding, unaona. Ikishafanyiwa branding na kwa kila mtu atakuwa na hamasa ya kutaka kuiona hiyo gari iko. Kwa hata siku ikitoka itakuwa ni simple sana kufanya nini? Kufanywa marketing.
Msanii lazima awe mtafiti. Kuna kitu cha ajabu hapa jamani, gari linatumia maji. Okay, bado tunazidi kusonga mbele na mada yetu hii siku ya leo. Bado nahitaji unipe na wewe mtazamo wako kuhusiana na hii swala. Je, ni kweli ni haki kwa msanii kusambaza kazi yake yeye mwenyewe, wewe ukiwa kama msanii?
Labda mimi nizungumze bwana kidogo, nirudi nyuma kama alivyozungumza jamaa hapa kwamba unajua biashara ni matangazo. Umeelewa bwana? Alafu sisi underground ukiangalia, na ili mimi nalizungumza sio kama mimi sijaliona, nimeliona. Soko la sanaa limekuwa gumu. Sio? Leo hii uwezo ukatoka hapo ukachukua kazi yako ukijua kama ni underground, ukaingia gharama zako, ukaingiza mitaani kwa ajili ya kusambaza. Inakuwa ni ngumu sana kuifanya ile kazi kwa sababu Uswahilini tunakokaa tunaona jinsi gani audience wanaotufuatilia sisi wanavyozungumzia kuhusu swala zima la sanaa. Uwezo ukazungumza sanaa bila kumtaja mtu fulani ambaye tayari ameshatangulia kwenye sanaa. Kwa hiyo cha kufanya sisi hapa tukubaliane ili tutoke. Tukubaliane kulaumiwa, tukubaliane kuonekana wajinga tunapotengeza kazi zetu, kama tunapeleka steps, tunapeleka pilipili, tunapeleka wapi, kama wataamua kutupa hela ambayo unajua iko chini, wewe kubaliana na hiyo hali. Ukiwa unamaanisha kwamba biashara ni matangazo. Kwa wakati ule unajua utapata shida kwa wakati ule. Na unaambiwa mjinga wakati wa kwenda, wakati wa kurudi unakuwa ni mjanja. Ukishafanya matangazo ndani ya movie ya kwanza, movie ya pili, mimi na imani hata ukitoka hapo kuanza kuisambaza mwenyewe inauzika bila shida aina yoyote.
Okay, kuna mtu hapa kaniambia anapinga maelezo ya Mr. Robo. Unapinga kwa sababu gani?
Kwa sababu kitu ambacho mimi kimenigusa hapo kupinga kwangu mimi kusema kwamba utengeneze kazi ya milioni 10 halafu uende kule steps au kwa mtu yoyote ambaye kumuuzia akupe milioni 2 kweli jamani. Hayo matangazo, yani umetengeneza kazi kwa milioni 10 halafu uende kuuza milioni 2. Eti kisa nataka kujulikana. Kujulikana ndo nini sasa? Yaani umepoteza nyingi afu unajulikana milioni 2. Kwa kweli jamani mimi hili hapana.
Okay, hatari sana. Haya ndo mambo jinsi yanavyoenda katika sekta nzima ya sanaa hapa nchini kwetu. Na imani mweza kusikia mawazo tofauti tofauti kutoka kwa wasanii ambao tuliokopo nao siku ya leo. Lakini sitaweza kufunga kipindi changu hivi hivi kwa maana katika wasanii ambao nilikuwa nimekaa nao hapa kuna mmoja ni mwimbaji. Nilikuwa nataka nimpe fursa hii ili aweze kutupa ladha tofauti kidogo na tuweze kufunga kipindi chetu katika segmenti yetu hii ya ndani ya Bongo. Januari. Shwari.
Kama kawaida.
Okay, huyo ndo Januari anaenda kutupa ladha zile nzuri, tunaenda kusikia sauti ya kipekee.
Documents.
Twende kazi Januari.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Consolata.
Consolata.
Eh.
Ah, so beautiful.
Jamani.
Nani aliyekuwa mrembo liko Consolata mama, mtu wa kweli ambaye nampenda. Pe, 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 pe. Nani aliyekuwa mrembo liko Consolata mama, mtu wa kweli ambaye nampenda. Pe, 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 pe. Uzuri wako Konso umeniweka kwenye matatizo mama. I love you Konso. We Konso, we Konso mama. Usisikilize maneno ya watu Consolata, eh. Watu wanajua kugombanisha sio kupatanisha. Consola, Consola bebe. Documents ah. Okay, Mwasi Kitoko sister wangu kweli. Documents. Naona hiyo, bravo.
Okay. Okay, mtazamaji, na imani utakuwa unataka kusikia nataka kuzungumza nini. Sisemi kitu chochote, nishasifiwa, ishapita.